Ni majinsi gani yanaweza is it a must ujue ama eh?
Hello, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia hapa hivi niko na Ramsey, niko na Obina. So tumekuja hapa na according to the yesterday's episode, watu wengi mko na maswali mengi, mmeuliza maswali, wengine wamenipigia simu. So niko hapa hivi. So if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 70K, tuende to 100K tukisonga tukienda mbele. So guys, thank you so much for the support mlikuwa mkipeana. Thank you so much for the support ambayo mnazidi kupeana kwetu, advices and everything. So hapa hivi niko na Ramsey, niko na Obina. Obina ameita hapa akaniambia like there's something anataka kuongea, na akasema kwamba breakthrough yake inakaribia na anazidi ni kama anaelekea kumalizia hii kitu. So mimi sijui anaelekea kumalizia vipi, but ako hapa nataka azungumze tujue kwa vipi. So kaa hapa hadi mwisho, usijaribu kutoka. Remember to like this video, give it your comment and also remember to share this video. Chukua weka hapo kwa status yako. Weka hapo ipin hapo kwa status. Nikipata hata 3 viewers kutoka huko watakuwa wamesupport zaidi na watatupatia an advice. And pia kitu kingine, we are doing loyalty tests. Kama unataka kufanyia mpenzi wako loyalty test, maybe ako Kenya ama ako outside, ama uko outside na yako Kenya, there's a number nimepin hapo chini. Hiyo namba ya Trish. On the first comment nimepin number hapo, hiyo namba ya Trish. Text Trish, text Trish ukimpata basi tutakufanyia loyalty test, jua mpenzi wako anakupenda ama hakupenda. Ramsey, mambo vipi?
Hmm? Mambo poa.
Aha.
Guys, we are road to 70K subscribers. Levyne anasemanga hivyo. Anyway guys, hope mko fiti, mnaendelea poa. By the way, pia mimi hapa penye niko, by the way namshukuru Mwenyezi Mungu maana bana nipo buheri wa afya. Though jana bana mliona venye kulienda. By the way, hata apart from Levyne bana kuna watu pia wamenicontact wanasema like, ah, Ramsey. Hey, huyo mtu hivi na hivi, lakini mimi sijui. Mimi niseme sijui. Juu penye pia Levyne anasema ajui, ndio pia mimi sijui. Unaona? So labda hapa huyu babu labda venye ametuita hapa, labda yeye anaweza kuwa anajua kitu tuwezi jua. So tungoje tuone, labda kuna kitu ambacho anataka kufanya nini, anataka kutuambia. So guys, ama Team Strong ama Team Kenya. Hope mko fiti, tumshukuru Mwenyezi Mungu by the way juu mnapumua na pia amewapatia nguvu, mnang'ang'ana. Kwanza Team Strong by the way, Team Gulf kwa vitu mnapitia by the way, Mwenyezi Mungu kama amewatia nguvu by the way, mnapigana nazo na mnafaulu by the way. Nikumshukuru Mwenyezi Mungu by the way. Tunaelewa pale penye mko mnatamani pia company, lakini sasa sisi hapa hivi kama familia, nyinyi, sisi ndio company yako. Sisi ndio company yako. Na mtu mbona nikianzanga tu kunina anaanza kupiga simu. Wana tabia mbaya huyu. So guys, hivyo ndivyo kuko by the way. So mimi naweza sema tunawapenda sana. Mimi kibinafsi ama vile nakaanga na hii familia najua tunawapenda sana. Tunawapenda sana. So tunaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia tuweze kufanya nini, kuweze kufanikisha nini haraka. So wacha tu wait tujue Obina ametuitia hapa nini ama anataka kutuambia nini ndio tujue what next. So usibanduke hapo.
Yeah, Shadi yako vipi?
Okay, about my brother by the way. First naweza sema like unajua venye alikuwa hapo hivyo, unajua amekuwa weak kabisa. And by the way, there's hapa kuna dem fulani sitamtaja jina, niambia nisimtaje. That girl by the way kuna venye amecheza kaa yeye. Nimefurahi sana by the way kwa support yako by the way kwa hicho kitu ambacho umenifanyia ama umetufanyia, cause ulijua like somehow like maybe tunaweza kuwa tuko down kiasi, so amekaa hapo akapiga support kiasi mahali. Nakushukuru sana by the way. Nakushukuru, Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie penye kimetoka kiwe kingi zaidi ya hicho. So mi hoping brother yangu ama tunamuombea atakuwa sawa, though hayuko mbaya vile, lakini kama saa hii hivyo hivyo tu venye ako, hivyo hivyo venye ako, tumuombe tu Mwenyezi Mungu hoping atakuwa better venye ako. Ya tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kabisa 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 kabisa, na pia support yenyu ya maombi na ile kidogo mnatupatia pia ni poa sana. Niseme tu niachie hapo, nisiongee sana. Naweza sema naongea sana. Na acha niachie hapo hivyo tujue venye Obina anasema.
So guys, I think umesikia kila kitu cha tumeongea hapa hivi. Ramsey ashawapa update, tunauliza shida yako vipi. Kwa vitu zingine like itabidi tunaweka out of public kidogo tu juu for the security ya mtu na hivyo. So Obina, mambo vipi?
Yeah. Mimi niko poa.
Sasa nikikunyima usishike hii simu itakuwa vipi? Pia waishika, salimiana.
Obina hajui kushika. Ashikaga.
Yeah, kwanza kabisa nawashukuru sana Team Strong. Naitanga Team Gulf, yeah.
Team Strong, Team Gulf.
Wote hata ka si Gulf peke yake, kuna wenye wako USA, kuna wenye wako
Outside the country in Kenya, US, UK.
One thing, wacha ni correct.
UK, kuna
Nawashukuru sana.
Wacha ni correct. Mtu yote mwenye ako nje, hiyo ndio inaitwa Gulf.
Team Strong. Gulf.
Gulf ni mtu ako outside can wapi?
No, bro, hapo umechoma.
Hapana, tunapingana.
Gulf is only four country,
Gulf ni hizo countries ziko
Hapana.
bro.
UAE hapo hivyo ndo Gulf hapo.
UAE.
Hizo Arab hizo nini hizo.
Then let me say people outside the country.
Hata mimi nimechoma.
Nasema basi wale watu wako majuu.
Lakini bro, kwa sababu unajua una learn, si ndio?
Lakini ngoja nikuulize swali, ngoja sisi tukulalana. Ngoja nikuulize. Tukiongea about Team Strong.
Ah, Team Strong sasa ni kama unasema wote sasa. Wale wenye wako nje wote.
Team Strong.
Unajua ukaa huko nje unafaa ukaa strong, unaelewa? Huko kwenu lakini unatoa ya nini?
Sasa wewe inamaanisha wewe uko strong.
Ah, huko like outside Kenya. Unajua sisi tuko nyumbani.
Lakini to me nasema kama kwa sababu gani? Kama mwanaume mwenye ako nje, mimi kama nitasema ukweli, kama utanichukia sawa, lakini mimi nasema mwanamke mwenye ako nje ndiye anafaa ajiite strong. Ndio maana ajiite team strong.
Okay, kwa mwanamke ndo anastruggling zaidi more than mwanaume, lakini nyote kama ni mwanaume kama ni mwanamke na uko nje na unajituma na unazidi kujituma zaidi, Mungu azidi kukubariki na unaendelea na hivyo.
Strong, mwanaume. Hapana, kama wewe ni mwanaume, ngoja. Kama wewe ni mwanamke na uko nje, team strong.
Ah, bro na wanawake jamani. Haya Obina, tuambie sasa.
Yeah, kwanza kabisa ndawashukuru sana kwa support ambayo mnatupa. Basi majaliwa Mungu awabariki. Pale pale ambapo kinatoka na kizidi kurudishwa maradufu. Nitasema hivyo. Alafu kingine ni kwamba Shadi yuko sawa. Yeah, maanake alikuwa amewekwa vitu fulani fulani kwa tumbo, natumai yuko sawa sasa hivi bro. Yeah, natumai yuko sawa Shadi.
Though lakini si vile.
Alafu mwingine ambaye nitaongelea, oh, watu wameniuliza sana kuhusu yule mama wa jana. Mimi nilikuwa najua kile ambacho nitafanya. Maanake mimi huambia na mimi hurudia kuambia hivi. If you want to test the deepest of water, you do what? You make an obstacle to be the best way for them to think on how they think. Sasa kile ambacho mimi ndio sema, mimi kwa najua kile ambacho nafanya, maana kwa mama alijificha kamera. Kitu ya kwanza, kitu ya pili alikuwa anataka kuangalia watu. Yeah, na mimi sina shida na hiyo, maana nishajua mtu fake.
Ni fake.
Fake kabisa. Naambia ukweli sasa mjue. Alafu kingine huyu mmoja wao naambia mimi ma gold digger ni wengi, lakini najua vigogo tu saba peke yao. Waelewa? So kingine ni kwamba ambacho nitaongelea leo, nahisi vibaya. Lakini sijui. Leo nahisi mbaya sana maishani mwangu. Sielewi kile ambacho sielewi.
Si ambayo kumaanisha vipi?
Sielewi tu yani. Lakini namshukuru Mungu. Vita zingine nitapigania, najua nitazishinda. Maanake maadui wengi. Pale unapopinduka basi adui. Pale unapoangalia adui. Pale unapo basi pina mgonga basi maadui tu. Lakini sina shida, najua mkono mmoja lakini matumizi mingi. Lakini najua mimi nitashinda hizi vita. Maanake hizi vita kidogo kwa Mungu si kitu. Unaona? Najaribu hapa na pale at least basi ni pia mimi nikuwe na amani, maanake amani ni kila kitu ambacho ni kila kitu ambacho kila mwanadamu anatarajia kiwe maishani mwake. Yeah.
Na hizo.
Na kila mimi tutasema ni kwamba ukiwa na amani basi utajipata unaweza fikiria vizuri vitu zingine. Maanake amani ni kama uhai, amani ni kama afya mzuri wale. Ukiwa na amani ni umekonga kila kitu. Lakini ni ile ambacho mimi nakimbilia pia amani. Maanake ukiona nimenyamaza, si ati mimi nimenyamaza basi nataka kusurrender ama nataka kuachana na hii story ama kuachana na hizi visa ambazo zinatokea. Saa zingine nanyamaza basi yaani kuavoid vitu zingine maana sitaki zitendeke maishani mwangu ele. Kuna watu tu kuongea lazima waongee. Wengine wataongea basi upuzi, wengine wataongea ujinga. Wengine wataongea vile vitu ambavyo havieleweki, lakini mimi basi nisikizi. Chajua amesema sichaziba masikio, sema masikio la kufa lisikii dawa. Hivyo tu mimi ndo niko. Yeah.
So guys, mimi nazidi kusema ni ya thank you. Nilikuwa from mwanzo. Unajua mimi nilisema I'll make sure nimefuatilia hiki kitu hadi mwisho. Kuna wengine wanakuja niambia like Levyne, Levyne achana na hiki kitu. Levyne achana na hiki kitu. Wengine wanakuja sijui niseme nini, haters ni wengi.
Unajua wanasema hadi Eti Levyne ni content umekosa. Mara nini? Levyne si eti ni content amekosa. Hata mkiangalia vizuri kama ingekuwa eti ni content ya kona nini, si unaona bado hata Trisha amefanya loyalty test. Mbona yes angekuwa amefanya hiyo? So si eti ni content amekosa, ni hapa ni support anatry kufanya nini? Kutupatia tu na yani anataka aache familia ikiwa iko salama salimini.
Yeah, that's true. So hebu nishike hapa kidogo kama person sijui niambia shida ni ipi hapa. Nakuja ndeni kuzungumza.
Obina, nimesema utaoa.
Yeah. Ah, mimi nitampata tu. Hamna shida, sina haraka.
Wewe utaki sasa saizi hauna mtu.
Manake niliharakisha basi.
Ngoja sasa saizi hauna mtu.
Kiza manake mimi niliharakisha swali ngumu hilo unaniuliza.
Ngoja saizi hauna mtu. Huna mtu si saizi.
Sio swali la kujibu kamera hiyo.
Mimi nataka nijue awaambie kweli kama ako soko ama yuko soko. Sasa huna mtu.
Mimi si
Upo soko ama uko jikoni?
hiyo swali siwezi jibu.
Ngoja basi uko soko ama uko jikoni?
Siwezi lijibu, acha nikwambie.
Mbona?
Lakini nikuulize wewe, una mtu?
Mimi ati nani?
Yeah. Una mtu kwa maisha yako ambaye unampenda?
Nani unauliza? Nani?
Si bibi ambaye mnatarajia basi kuwa naye kwa mahusiano.
Nani? Una mtu? Una mtu?
Mimi mtu nina mtu mimi.
Wewe.
Mimi na bibi.
Una bibi? Nani amejibu swali yangu?
Wewe jibu basi, una bibi wewe?
Mimi.
Eh.
Mimi. Bibi.
Swali baraka ile mtu kujibu ngumu.
So guys, the thing is, nimeweka maline hapa because I'm using this phone to record.
Maanake mimi najijua.
Sarah alikuwa anafaa kuja hapa na mzazi tena vile alikuwa ametuambia. So nataka kumpigia nisikie anakuja ama haji. Because some of you mmekuwa mkisense, mmecomment, mkasema kwamba hiki kitu si cha kweli, hiki kitu si cha kweli. So nataka ni confirm nijue Sarah anakuja hapa juu mwanzo aliniambia, mamake aliniambia anaenda kuongea na mzazi. Anaenda kuongea na mzazi alafu ataleta feedback leo, atakuja kunimeet.
Oh, mamake alisema aenda kuongea na baba yake Sarah.
Babake Sarah.
So unajua hapa by the way, lakini mbona huyo madamu jana hakuwa anataka, acha hakuwa anataka kuangalia kamera.
Sasa hakuwa anataka kuangalia kamera, but truth must prevail. Anything inafanyika in the darkness itakuja to the light.
Lakini Sarah, kama kweli wewe unatudanganya wewe, mimi hata sijui naweza kuombea ukupe punishment gani.
So that's the thing, family. I want to confirm kama wanakuja. Mwanzo mimi nilisema guys, tafuteni popcorns. Tulisema chochote cha kitazaliwa tutakinyonyesha.
Tutakinyonyea.
So wacha tusikie hapa hivi Sarah anakuja na mzazi ama haji. Tujue tu mapema.
Hello.
Hello Sarah, habari ya jioni.
Yes. Yes. Mzuri.
Aha. Aya, niko poa pia. Hello, unanisikia?
Eh, nakusikiza.
Ya, leo nimekusubiri sana, uliambia unakuja 30 minutes ago. Ah?
Nile nimepata emergency sasa singeweza kufika.
Eh?
Nimepata emergency sasa singeweza kufika.
Umepata emergency?
Eh,
Umepata emergency wapi tena?
si emergency ni personal ama ni lazima pia ujue?
Sarah, mbona unaongea vibaya hivyo?
Si nimeuliza tu ni personal ama pia ni lazima ujue?
Na si lazima nijue, lakini ile ulikuwa umeniagana na tulikuwa tumeagana na wewe na tukasema kwamba hatutapoteza muda wote na utakuwa umefika mwanzo. We need to solve this. Kama tulipata chance ya kuleta mzazi, hatungeipoteza, sio?
Sasa unajua kwanza kitu ya kwanza nyinyi mlifanya sasa hivi mzazi wangu aniongelesha, ananiona mimi ni mtoto mbaya.
Akuongeleshi.
Eh,
Unajua Sarah, nina swali. Anaweza kosa vipi kukuongelesha na ulimpigia magoti na akasema kwamba amekusamehe?
uliza. Venye tulitoka hapo tukafika nyumbani akaniambia mimi sikujua ni mtoto mbaya. Akakataa kuniongelesha.
So Sarah, si nilikwambia like you are my sister, sio?
Eh? Yes.
Mimi singependa urudi katika njia ambayo ulikuwa, ambayo ilikuwa njia mbaya, sio?
Eh.
Mbona tena wataka kurudi huko?
Hadi mimi sitaki kurudi huko, lakini sasa nyinyi ni wabaya, nyinyi mnafanya wazazi wa watu wanakataa kuongelesha watoto wao.
Obina, ongea na Sarah hapa.
Yeah. Ah, mimi nishamaliza maanake nilikuwa nataka akiri mbele ya
Sarah,
Eh?
mamake.
Obina ako hapa anakusikiza.
Eh.
Sawa?
Eh, na si najua mko na yeye.
Wajua tuko na yeye.
Eh.
Sawa, ongea na yeye hapa basi.
We, mimi nikikuuliza basi unafaa ukiri mbele ya mamako, ulisemaje?
Si nilisema nimebadilika?
Wewe una uhakika huyo mamako huyo?
Eh,
Una uhakika?
kabisa.
Mbona unidanganya na unanifahamu?
Ati?
Mbona unidanganya na unanifahamu mimi?
Sasa sinajua ni mamangu ama unajua mzazi wangu?
Wewe unanifahamu, mbona unidanganye? Unanifahamu vizuri sana, mimi si mtu wa maneno mingi.